Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema,
Kumbukeni tena Mwenyezi Mungu atakaposema,
ewe Isa mwana wa Mariamu,
ewe Isa mwana wa Mariam,
kumbuka neema yangu juu yako
kumbuka neema zangu juu yako na juu ya mama yako.
na juu ya mama yako
Maneno haya atasema Mungu, anasema Mungu.
Mtakatifu Jibril.
111 neno au endelea.
Katika utoto wako na katika utu uzima wako.
Aha. Yaani kumbukeni Mungu alipopeleka neema kwa Yesu alipokuwa mtoto na alipokuwa mkubwa. Yaani huyo Yesu anayetajwa na Uislamu na Mungu hapo, kwanza alikuwa mtoto alafu ana mama yake. Sifa hizo ndo sisi tunakataa, huyo sio nani? Sio Mungu. Hawezi kuwa Mungu na mama, wala Mungu hawi mtoto. Endelea.
Na kumbuka nilivyokufundisha kuandika
Tena huyo mtu kafundishwa kuandika. Kumbe hata Yesu kafundishwa kuandika, sio Mungu huyo. Mungu anajua mwenyewe vyote. Endelea.
na nikakupa hekima,
Na akapewa hekima. Endelea.
Torati na Injili.
Akapewa Torati na Injili. Endelea.
Na ulipotengeneza kwa udongo sura ya ndege
Na akatengeneza kwa udongo sura ya ndege
kwa idhini
kwa idhini,
yangu.
kwa idhini yangu. Takbir. Anayetengeneza Yesu, huo ni muujiza. Yesu aliumba ndege kwa muujiza, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama ulikuwa unafikiria Yesu kaumba kwa akili zake, andiko linasema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yule aliyemfadhilisha akiwa mtoto, akamjalia na mama yake kuwa mtu mwema, akamjalia makuzi ya kuwa mdogo na kuwa mkubwa, huyo ndo kampa nguvu kwa idhini yake akaumba. Huu ni muujiza. Kama Musa alivyobadili fimbo kuwa nyoka, huo ni muujiza. Hana sifa ya kuwa Mungu Yesu. Lakini kitu kingine anatuambia kwamba Yesu alikuwepo kabla ya Ibrahimu kuwako. Akasoma 8:56, isome. Maliza haraka haraka. Nataka kwanza tusafishe.
8:56 Yohana
Yohana haraka haraka.
inasema, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoona siku yangu. Swali linakuja, anayeshangilia ushangilio wa mwenzake kati ya baba na mtoto, nani anashangilia siku ya mwenzake? Yaani Wakristo na Waislamu, acheni kubeba dogma, kuweni wa kweli. Nani huwa anashangilia kuona siku ya mwenzake kati ya baba na mtoto? Andiko limesema hivi. Jibu ni baba. Ina maana kama Ibrahimu alishangilia kuona siku ya Yesu, Yesu alikuwa mtoto, Ibrahimu baba anashangilia. Sasa hii haina mfanya Yesu kuwa Mungu. Aya hii inamfanya Yesu kuwa Mungu, haina maana yote. Lakini Yesu kuwepo kabla ya Ibrahimu kuwepo hakuna maana yoyote. Hata mimi na wewe kiroho tulikuwepo, hata Suleimani alikuwepo. 8:22 Methali.
8:20.
22 Methali. Hata Suleimani kabla haijaumbwa dunia alikuwepo. Sasa huyo naye Mungu wa tatu. Ongezeni miungu basi na Suleimani Mungu wenu. Haraka haraka.
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Bwana Suleimani anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia zake.
kabla ya matendo yake ya kale,
Kabla hajafanya mambo ya kale, Suleimani alikuwa na Mungu.
nalitukuka tokea milele tangu awali,
Tena Suleimani alitukuka tangu milele awali. Ukisikia awali, maana yake hata mwanzo imezidiwa. Awali ni nyuma ya mwanzo na mwanzo ni mbele ya awali. Kama Yesu alikuwepo mwanzo, Suleimani alikuwepo awali. Endelea.
kabla haijawako dunia,
Kabla dunia haijawapo, Suleimani yupo.
wakati visipokuwako vilindi nalizaliwa.
Kabla havijakuwepo vilindi, Suleimani zamani keshazaliwa. Yesu kazaliwa na Mariamu. Yesu kazaliwa kabla vilindi havijakuwepo.
Suleimani kitambo vilindi havijatengenezwa, Suleimani kashazaliwa. Endelea.
Wakati zisipokuwako chemchemu zilizojaa maji, kabla milima haija.
Kabla chemchemi kando za maji na milima haipo, Yesu amini Suleiman ameshazaliwa. Kwa hiyo swala la kuwepo kabla, hiyo haina maana yote zaidi ya kuwa tulikuwa kiroho, kwa sababu asili ya mwanadamu kabla ya kuumbwa kuwa udongo, Mungu aliumba kwanza roho, na roho zote kabla ya kuumbwa zilikuwa kwake. Kwa hiyo swala la kuzaliwa kiroho, mimi na wewe sote tulizaliwa na tulikuwepo, wala hilo sio shida. Lakini anasema inawezekana Yesu ni Mungu kwa sababu anakaa mbinguni na anakaa kwenye kiti cha Mungu. Yesu hajawahi kukaa kwenye kiti cha Mungu, huo ni uongo. Yaani Yesu korokoroni wa Mungu. Yesu korokoroni wa Mungu. 8:56-57 Yohana, Matendo ya Mitume. Yesu korokoroni, hajawahi kukaa kwenye kiti cha Mungu. Subutu yake akae anakiweza. Kiti cha Mungu akae Yesu, atayayuka. Korokoroni, mlinzi, bodyguard. Yaani kama mimi nimekaa hapa, bwana bodyguard yangu yu hapa. Soma hiyo.
Na inasema basi
Na 8:54. Anzia 56. Anzia 54 ndio nzuri, Matendo.
56. Basi waliposikia maneno haya
Waliposikia maneno hayo,
wakachomwa mioyo,
watu wakachoma mioyo yao,
wakamsagia meno.
wakasaga meno.
Lakini yeye akajaa Roho Mtakatifu,
Lakini yeye Anania akakaza roho,
akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu Anania
na Yesu
na Yesu. Soma.
akasimama upande wa mkono wa Mungu, akasimama
Soma vizuri, soma vizuri. Rudi juu, rudi juu. Kuna kitu umeacha.
akaona utukufu wa Mungu, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Yes, andiko linasemaje? Soma vizuri. Soma vizuri. Kuna kitu kakiacha. Soma vizuri. Wala haina shida. Hivyo hivyo ilivyo. Soma vizuri. 54 isome.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno.
Waliposikia maneno hayo, walichoma mioyo yao, wakamsagia meno Anania.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini Anania akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akawa anatazama mbinguni,
akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu na Yesu.
na Yesu amesimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Na Yesu amesimama upande wa kuume wa mkono wa Mungu, hajakaa kwenye kiti. Yesu kasimama pembeni, mkono wa kuume wa Mungu. Kama mimi bodyguard wangu kasimama mkono wa kushoto wangu, mimi ndo niko hapa nasema, yeye kakaa pale ananilinda. Yesu bado kikaragosi wa Mungu, si Mungu. Yaani Yesu na mimi na wote vikaragosi wa Mungu tu. Mungu akasema, tazama,
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu. Takbir! Akaona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu Yesu amesimama mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Kumbe Yesu mwana wa Adamu kasimama mkono wa kuume wa Mungu, si Mungu. Usiletee Mungu kwenye sifuria. Yaani Waislamu hawaletewi Mungu kwenye sifuria hata kwa bahati mbaya. Yaani Mungu mtie kwenye begi umbebe na babu Simba Ulanga mnatuletea. Huyo Mungu hatumwabudu sisi, hatumtaki. Sisi tunataka Mungu wa maandiko. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hizi na hoja hizi tunaona kwamba Yesu si Mungu. Yesu alikuwa binadamu. Na kwa sababu alikuwa na binadamu, ndiyo maana akawa na sifa hii 11:27 Mathayo.
11:27.
Mathayo. Sikiliza sifa. Waliomuona Yesu wanasema maneno haya. Wewe ambaye hujamuona, ng'ang'ana kuwa Mungu.
Yenyewe hiyo, alafu pale na ile 91 ile.
Wewe kwanza hiyo.
Inasema 11:27.
Luka mtakatifu.
11:27 Luka Mtakatifu.
Haya.
Inasemaje?
11:27 Luka Mtakatifu inasema,
Inasemaje?
ikawa alipokuwa akisema maneno hayo,
Bwana Yesu alipokuwa akisema maneno hayo,
mwanamke mmoja katika makutano alipaza sauti yake
basi mwanamke mmoja katika makutano, wakati Yesu anasema, akapaza sauti akasema, akamwambia Yesu,
akamwambia, heri tumbo lililokuzaa
heri wewe Yesu, Mungu kalibariki tumbo lililokuzaa Yesu. Maana yake Yesu alikaa kwenye tumbo la Mariamu. Huyo ana sifa ya binadamu, si Mungu. Maliza.
na matiti ulionyonya.
Na matiti ulionyonya Mungu kayabariki. Kumbe Mariamu alinyonya matiti ya Yesu, alinyonya matiti ya nani? Ya Mariamu. Yaani kama mnatuletea Mungu aliyenyonya matiti ya mtu, huyo sisi hatumtaki. Kwa mujibu wa andiko hili, Bwana Yesu alinyonya matiti ya mwanadamu. Kwa kuwa ni mwanadamu na kanyonya matiti ya mwanadamu, ndiyo maana Yesu akabaki kuwa na sifa za kibinadamu. Kamwe hajawahi kuwa Mungu, kamwe hajawahi kuwa yani hajawahi kuwa Mungu kwa wakati yuko duniani wala kabla hajaletwa duniani, bado alikuwa ni mwanadamu. Yesu ana sifa zote za kuwa binadamu. Mkitaka Waislamu tubadili fikra ya kumfanya Yesu kuwa Mungu, mtuletee andiko. Yesu mwenyewe anasema mimi ni Mungu. Swali linakuja, hivi Yesu anaweza kuwa Mungu kweli? We Yesu nakuuliza, unaweza kuwa Mungu kweli? We Mungu unaweza kuwa, Yesu unaweza kuwa Mungu? 8:23 Yohana, malizia.
8:23.
Yohana, we Yesu unaweza kuwa Mungu kweli?
Ngoja kwanza, labda atajibu. 8:23 Yohana inasema, akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Inasemaje? Akawaambia. 8:23 Yohana.
Yohana
Endelea. Anzia 18.
18. Mimi
Sasa kwani kusahau haya si vitu vya kawaida jamani? Kwani hilo ni tatizo? Yohana ngapi?
18:23.
18:23, sawa. Maliza.
18:23 inasema,
Inasemaje? Anzia 22.
basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi
Aliposema hayo. Bwana, kuna mtumishi alikaa mahala, Yesu aliposema akapigwa nini? Kofi. Hivi Mungu anapigwa kibao kweli? Mungu. Endelea.
akisema, wewe wamjibu hivi kuhani mkuu?
Alisemaje?
Yesu akajibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, lakini kama nimesema vema, wanipigia nini?
Yesu analia, akapigwa kibao, analia, nini bwana? Inatosha.